Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekuja hapa ubalozi wa Burundi nchini Tanzania kwa lengo la kutoa pole na salamu za rambirambi kwa serikali ya Burundi na wananchi wa Burundi kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Burundi Mheshimiwa Pierre Nkurunziza ambaye amefariki siku za karibuni. Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania tulipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, na tunayo historia ndefu kati ya Tanzania na Burundi, kwanza kwa ujirani wetu, lakini mbili, sio jirani tu, kwa undugu tulionao kati ya Burundi na Tanzania. Haya yanathibitishwa na mwingiliano tulionao kati ya wananchi wa Burundi na Tanzania, hasa kwa eneo la Tanzania, lakini pia kuwa na utamaduni unaofanana kati ya eneo letu la Tanzania pamoja na Burundi. Haya yote yanaonyesha mshikamano na hasa yanathibitisha undugu tulionao. Kwa hiyo Watanzania tumepokea jambo hili kwa huzuni kubwa, na kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli nimelazimika kuja hapa kwa ajili ya kuweka saini, lakini pia kutoa salamu hizi kwa serikali ya Burundi ili kuweza angalau kuwafanya ndugu zetu katika kipindi hiki kigumu waweze kuwa watulivu ili shughuli nyingine zote ziendelee.
Tumepata taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais wetu kwa mshtuko sana, kwa sababu yeye alikuwa, naweza sema, ni kijana kabisa, kuwa na umri mdogo, miaka 55, bado na nguvu. Alikuwa anafanya mazoezi, anacheza mpira, anaendesha baiskeli, anatembea milima, mabonde kwa wananchi, kusaidia miradi ya maendeleo. Kwa hivyo tumepata taarifa hiyo kwa mshtuko kweli kweli, lakini hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu, huwezi ukasema hapana. Sote tuko safarini, tunapaswa kubali hivyo kama uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Kiongozi wetu ameondoka wakati chama tawala kilikuwa kimetayarisha kongamano kubwa kabisa, Special Congress, ambapo alichaguliwa mrithi wake. Pia tunashukuru tena Mwenyezi Mungu kwa sababu uchaguzi umefanyika tayari, lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tume la uchaguzi limetangaza tayari matokeo na mahakama ya katiba ikathibitisha ushindi wa chama chetu. Kwa hivyo kilichofanyika baadaye ni kwamba serikali waliitisha kikao cha dharura, wakapeleka kesi kwa mahakama ya katiba kwamba kiongozi hayupo, sasa tufanyeje? Kwa bahati nzuri mahakama ya kitaifa wakaamua badala ya kuapishwa mwezi wa Agosti ilivyokuwa imepangwa awali, wakaamua zoezi hilo lifanyike mapema haraka iwezekanavyo, na imepangwa kufanywa kesho Alhamisi tarehe 18 mwezi wa Juni. Na tunashukuru sana sana, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Tanzania kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amepeleka ujumbe mkubwa kule, very strong delegation ambayo inaongozwa na makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan akiambatana na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Watakuwa Gitega kesho kuhudhuria tukio hilo la kihistoria, kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa katika historia ya Burundi kwamba viongozi wanapeana madaraka kwa njia ya amani, hata kama hayupo.
Tunamkumbuka kama yupo. Kwa hivyo hiyo ni ishara kubwa sana ya ushirikiano mzuri, uhusiano mzuri kati ya nchi zetu mbili, Tanzania na Burundi. Ushirikiano ambayo haujaanza leo ama jana, hapana. Kutoka enzi za Nyerere tulikuwa tukishuhudia uhusiano mzuri sana kati ya nchi zetu mbili, na ni matumaini yetu, tunaamini kama uhusiano huyo utaendelea ukiimarika vizuri miaka na milele na milele. Kwa hivyo tunashukuru sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ujio wako hapa leo. Ni ishara ya solidarity, ushikamano, support kati ya Tanzania na Burundi, na tunaomba kufikishie ujumbe huyu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunashukuru sana kwa kila hali na mali mlichokifanya ili tuweze kupitia na kuendelea vizuri tukipitia katika wakati huyu mgumu. Nashukuru sana.